Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sana sana walete nyumba nzuri, maisha mazuri, pesa nyingi na wanawake wazuri kwa askofu, na walete mtu ambaye amepotea kwa dhambi.
Bwe baleeta ennyumba ennungi, emmotoka n'abakyala balungi. Oh, banasiko kabona balyoke baleete omuntu atanaalokoka.
Mara nyingi sisi kama askofu tutachukua huyo aliyetenda dhambi.
Abakabona bano ba bishop oyinza okutwala omuntu atanaba kulokoka.
Tujipigie makofi watumishi wa Mungu.
Mwekubireko mu ngalo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tujipigie makofi tena.
Mwekubireko mu ngalo nate.
So
N'olwekyo
tunataka tusonge pole pole.
njagadde tweyongere mpola mpola.
Bishop Mathias, why are you laughing? Kwa nini unacheka? Hili neno Bwana alikupea wewe. Sisi tunatembea tu kwa kile Bwana alikupea wewe jana.
Ekyo twogera kubanga Mukama yakikuwa.
Na unacheka tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaruhusiwa kufurahi.
Haleluya.
Haswa katika nyumba ya Mungu tunaruhusiwa kufanya nini?
Mu nnyumba ya Mukama tukkirizibwa okusanyuka.
Kufurahi. Lakini ninapoendelea, wewe ujiulize swali.
Naye nga bwe tweyongera weebuuze nti tuleeta ebintu ebirungi, buli kintu ekirungi, n'omuntu eyabula, waawe onoogenda,
Wakaleta maisha mazuri, kila kitu kizuri, na mtu aliyepotea. Wapi unaweza enda sana? Wapi Papa Jona?
waawe ogenda.
Vitu vizuri ndio vinachukuliwa. Na huo ndio nini? Ndio upotofu. So tuseme ndio ukweli. Huu sasa tunasema ndio ukweli.
Hapana.
Na hatutaki tuseme, wengi hawataki tuseme hivyo.
Abalala tebaagala kwogera ebyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tunahitaji vitu kama hivyo.
Ebintu twagala ebintu ng'ebyo.
Lakini cha kushangaza Biblia inasema hiyo ni vya kuongezea.
Naye ekyewuunyisa, Bayibuli egamba nti ebyo byonna byakwongerako.
Anasema na hivi vyote mtafanya nini?
N'agamba nti naye bino byonna tujja kwongerebwako.
Haki ya Mungu ni kwamba, haki ya Mungu ni kwamba kitu kinachomfurahisha Mungu ni
Ekituufu kya Katonda kiri nti, ekituufu kya Katonda kiri nti, ekintu ekisanyusa Katonda kye kino.
wewe ukitajirika au aliyepotea akiokoka. Kipi?
Ono gw'ogagawale oba omwonoonyi alokoke.
Unataka kuniambia mimi mtumishi wa Mungu mwaminifu nikiwa na njaa Bwana anafurahi?
Era mulowooza nze omuweereza wa Mukama bwe mbeera enjala Katonda asanyuka?
Eh? Hawezi furahi.
Tajja kusanyuka.
Eh? Okay, nikiwa na njaa nihubirie mtu aliyepotea.
Bwe mbeera n'enjala ne mbuulira omuntu atanalokoka, n'okusinga okubuulira abaalokoka edda.
Na niwe na mali na nihubirie waliookoka. Niwe na gari kila Jumapili naenda kuhubiria waliofanya nini?
Naye nga nina emmotoka nga ngenda mbuulira abaalokoka edda.
Waliookoka. So kipi kinamfurahisha Mungu?
Kiki ekisanyusa Mukama? Okugenda okubuulira atanalokoka.
Jumapili nina gari, nawekewa mafuta na hawa.
Olwa Sande n'emmotoka ne mpeebwa amafuta na bano.
So wananiwekea niende nihubirie waliopotea au wao.
Ampa amafuta ogenda okubuulira baabula oba bano abaalokoka edda.
Swali ni sasa nyinyi mara nyingi mnafanyaga?
Kaakati abasumba
Tunahubiria waliookoka au waliopotea?
ffe emirundi emingi tubuulira abaalokoka oba abali ebweru.
Yeah?
Twagala kubuulira bano abaalokoka edda, bw'osiiba obuulira.
Na Yesu tunayefuata alikuja kwa ajili ya waliookoka au waliopotea.
Ate Yesu gwe tugoberera yajja okunoonya baabula oba bano abali mu kkanisa.
Kwa hivyo tunafanya kinachomfurahisha.
Kaakati kiki ekimusanyusa?
Hey, siku ya leo sasa mnalaumu Bishop Mathias ndiye alipata ujumbe, sio mimi.
Leero luno ye Mathias ye yaleese obubaka buno, si nze.
Kristo aliuleta, amezungumza kupitia kwake na bado anazungumza kupitia kwetu.
Kristo yabuleeta, ayogedde okuyitira ku ye. Kaakati ayogera naffe.
Jumapili mara nyingi unaendanga wapi? Kwa waliopotea au waliookoka?
Banange ku Sande basumba mugendanga wa ku Sande? Mugenda ku bali abaalokoka oba bali abatannaba kulokoka? Tugenda ku bali abaalokoka. Banange engalo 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 aya mu kanisa.
Biblia inaruhusu tukutane, tusikose kukutana.
Era lwa Sande bamange temwosa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Inaturuhusu tukutane.
Era kitukkiriza tukuŋŋaane.
Haleluya. Pastor Nick, wewe unahubiria nani?
Nick, wama Nick gw'obuulira nnyo ku Sande, ku Sande.
Waliookoka au waliopotea? Eh? Sikiza sasa nikwambie kitu.
Wulira.
Kristo ni Bwana kwa waliookoka.
Yesu ali wano ku baalokoka.
Haleluya.
Haleluya.
Kristo mwenyewe anahubiria waliookoka.
Yesu mwennyini abuulira bano abaalokoka edda.
Yes, si ametuma. We mtu akiokoka muambie apokee Roho Mtakatifu, akipokea anarudi. We nenda kwa Kristo, unaanza na huyu.
Kaakati omuntu bw'alokoka lekera Yesu, gamba gwe funa Omwoyo Omutukuvu, sigala wano, noonya abalala batannaba kulokoka. Leka ate kunoonya balokole bw'osabira ku Sande.
Eh? Maokoto.
Maokoto oba kiki mu Luganda nze binnemye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Watumishi wa Mungu tunaelewana?
Abaweereza mukitegedde?
Hebu tuangalie agizo kuu kwa kuhani.
Tubuulira abaalokoka edda, be tubuulira buli Sande. Tusiiba
Kuna mtu alikuhubiria mtumishi? Kuna mtu alikuhubiria au alihubiri ukaamini ukapokea Roho Mtakatifu?
Waliwo omuntu eyakubuulira enjiri n'okkiriza n'olokoka?
Kuna mtu? Kuna watu?
Waliwo omuntu?
Si ndio? Kuna mtu, si ndio?
Waliwo omuntu yakubuulira n'olokoka?
Lazima kuna mtu alileta ujumbe wa Yesu ukaamini.
Eyaleeta obubaka n'akubuulira.
Na kwa nini wewe hutaki kupelekea wengine? Unatafuta waliotengenezwa.
Kaakati gwe baakubuulira n'olokoka, naye kati gwe nawe ekifo ky'okunoonya abalala gw'osigala obuulira baalokoka edda.
Mtumishi, unasikia prison kuna watu wamekamatwa, wezi, sijui wa nini wa nini, wamekukusanyia tayari, yani wako tayari.
Kati laba
Alafu wewe Jumapili badala uendee hao unaenda wapi mara nyingi?
mu kanisa. Wulira gwe Katonda ategese ababbi abenzi bali awo mu senta, toyagala kubabuulira, ojja mu kyaki wano abaalokoka edda myaka 10 b'ojja kubuulira enjiri.
So lazima
Gwe antegeere, waliwo ensonga lwaki okuŋŋaanya bano abaalokoka edda. Kiki?
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kwa sababu hiyo na kwa sababu mimi sina chochote chenye kinaweza kikanipeleka.
Ku lw'ensonga eyo, kubanga nze sirina kintu kyonna ekinantwala.
Maana tunapokutana, wewe umeokoka mtumishi, mimi nimeokoka na tumejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunapokutana, discussion yetu mara nyingi inakuwa Yesu Kristo, hey, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Sisi tunapokutana wawili, sisi ni wachungaji chini ya askofu, tumewahi ongea kuhusu Yesu Kristo au mara nyingi tunaongea sana sana kuhusu nini? Aidha kama hatuongei juu ya mtumishi mwingine, tunaongea juu ya nani? Juu ya askofu, ama kama sio kwa askofu, vile tunaweza funa pesa kwa washirika. Kama sio hivyo, mimi nina pete niliitoa mahali fulani, na wewe njoo nikupeleke. Bwana Yesu asifiwe.
Kakati musomesa abadde agamba emirundi mingi abasumba batera kutuula kwogera. Bwe tutayogera ku bishopu waffe, twogera tugamba nange ngeri kye tunaakola ssente mu kanisa. Kaakati oba nga si kyekyo, nze munange nafunyeyo akaweeta, kankutwale naawe onoofuna akaweeta.
Na Biblia inasema kama Paul Shija amekutana na Godfrey Mukalula, nani yuko katikati yao?
Bayibuli egamba Paul Sijja bw'akuŋŋaana ne Mugarura, ani abeera wakati?
Sasa jiulize, Yesu akiwa katikati yenu huwa anasikiliza nini sana sana kwenu wawili?
Katonda. Olowooza Mukama bw'abeera wakati wammwe awuliriza mboozi ki?
Na Jumapili ukifika kanisani unaanza kuongea kuhusu Yesu.
Naye gwe bw'otuuka mu kanisa otandika kwogera ku Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Hata wewe mchungaji ukutane na malaya kwenye loji, nani yuko katikati yenu na anaona?
Kaakati gwe omusumba bw'ogenda osinkana ne malaaya mu loogi, ani abeera wakati wammwe?
Au Pastor George, kuna mahali penye Bwana hakuangi?
Sitaani.
Au Bwana hakuangi mahali penye unaona mchungaji hayuko na askofu hayuko, hapo Bwana hayupo, si ndio?
Banange, mpozi bw'ogenda awantu ng'olina ekibi ky'oyagala kukola n'otunula eno n'eri, mpozi Katonda aba taliiwo awo.
So kabla kuhani utoke, lazima tudili na wewe kwanza.
Era nga gwe kabona tebunaba, katusooke tukolagane naawe.
Na leo tumeanza kuzungumza na makuhani.
Ntandise okwogera ne bakabona.
Kuhani wa nani?
Kabona owa yeekaalu eno.
Wa hili hekalu. Matthias Church.
Mathias, ekkanisa ya Andrew.
Ukifika nyumbani, mke wako anaitwa nani?
Bw'otuuka eka, omukyala we bamuyita ani?
Eh? Sasa una jukumu la kujenga hilo kanisa pia.
Kakati fuba nnyo olabe nga n'ekkanisa eyo nayo ogizimba.
Kutengeneza Jane pia awe kuhani wa hilo kanisa linaitwa Jane Church.
Era ne Jane naye abeere kabona mu yeekaalu eyo.